Hii ni exclusive interview na Smart Papo Lalila.
Sanaa na kuweza kusimamia. Msukuma nyumbani ni Usukumani eh?
Mimi nimezaliwa Mwanza, wilaya ya Magu.
Ah, okay. Huku ulikuja mwaka gani?
Nilikuja 2019 mwezi wa kwanza.
2019 mwezi wa kwanza. Tunaipambania ile sasa. Nadhani ulishaambiwa habari zangu. Leo siwapigi maswali makubwa sana, msije mkatetemeka mkashindwa kuondoka.
Asante.
Karibu sana Jessica. Kuna mwingine ambaye yupo kutoka kule kule, usiogope mic, njoo tuzungumze. Hii ni ngao bwana. Hii ni ngao ya jamii au ni ngao ya nini? Maana ngao ni nyingi mzee. Mzee baba, kaa kwa huko mradi upate vizuri. Njoo Datu. Feti Datu mwenyewe hapo, majina mawili Feti na Datu. Lipi zuri Tuma?
Nahisi yote mazuri.
Okay, fresh na mbaya. Nadhani tuko zetu Nungwi kule tunapambania tasnia yetu. Ngao kama ngao ilikushawishi nini mpaka kuweza kuingia?
Ngao kama ngao imeshawishi vitu vingi.
Kama kipi?
Jinsi sanaa, jinsi wanavyoiendesha kule Nungwi.
Okay.
Kwa kimoja hapo kimenivutia.
Kimoja hapo kilikuvutia hicho. Nadhani tunadharaulika sana sisi wanawake. Hususan tunakuwa tunafanya hizi tasnia tunakuwa tunafanya kama ni umalaya. Labda nitumie kauli hiyo, au tunafanya kama kujiuza miili yetu. Hii wewe unawaambia nini wale ambao hawaamini hiki kitu lakini wanaamini kupitia hiki utafikia yale malengo yako ya kila siku Mungu ambao unakuwa unamuomba?
Kwanza cha kwanza nataka niwaambie sanaa sio malaya, bali ni wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka.
Ndio. Sawa sawa. Na wengine bwana zinafanya watu wanaharibika, ni kweli kwa upande wako?
Hapana, kwa sababu mtoto mleavyo ndo akuavyo.
Sawa sawa. Iko hivyo. Siku ya kwanza unasema mimi nataka niingie kwenye hizi sanaa. Je, nani alikushawishi mpaka ukaingia huko?
Kutoka katika moyo wangu na nafsi, jinsi mwenyewe nilivyochagua ndo maisha yangu.
Ndo maisha yako, the way unapenda kitu tuendeleze kama hivi. Nadhani mtaani kwetu tunaishi na watu pale.
Kweli.
Wale vikonkodi, viperembe, maneno mengi wanaongea wao, kusuta watu, wao ndo wanajua mji wameushika, wameung'ang'ania. Unawaambia nini sasa hivi kupitia wewe kwamba unaweza, ni mwanamke ambaye unaweza. Hiki ni kipindi cha wanawake ambao mashupavu. Unawaambia nini ukiwa kama mwanamke mtendaji na umesimamia nyadhifa yako wakati kama huu hapa?
Kama mwenyewe tu ukijiamini, kwa sababu maneno ni yapo kila siku na unasemwa.
Ndio.
Kwa mimi hata hainishughulishi.
Hawakushughulishi.
Hainishughulishi.
Unafanya yako ambayo unakuwa unayaamini.
Mimi nafanya yangu na Mwenyezi Mungu jinsi alivyonipa uwezo wa kufanya, kwa inabidi nitimize kile Mwenyezi Mungu alichonibariki.
Ya bwana, sisi tumezaliwa Zanzibar au tumetoka nje ya Zanzibar?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Morogoro.
Mkoa wa Morogoro. Morogoro topically. Morogoro sehemu gani? Maana Morogoro kubwa ile.
Morogoro Chamwino.
Chamwino.
Barabara Iringa Road.
Barabara Iringa Road. Ile Iringa Road Chamwino hapa katikati hapa mbele mbele Chamwino. Then tukirudi nyuma hapa Msamvu tunaingia hapa tunakuwa tunataka tunaenda zetu Morogoro mjini pale tunapata gari za Chamwino.
Msamvu.
Gari zetu mbovu mbovu nakumbuka. Mimi mwenyewe Na mimi ndo nyumbani huko.
Ndio usafiri wetu. Kweli.
Yes, mimi nyumbani kwetu ni Mgeta.
Mgeta.
Mgeta Roro.
Mimi mamangu ndo alikotokea huko.
Mamako alikotokea huko. That's why ndio maana mwanamke shupavu. Nje ya hiyo tunapiga biashara gani nyingine?
Nje ya hapo mimi ni mama tu wa nyumbani.
Mama tu wa nyumbani. Tuna familia, mume tuko naye. Nadhani uko na
Kwa hapa sina familia, familia yangu kwa Morogoro.
Familia yako iko Morogoro, lakini huku tumekuja kufight nini ambacho tunachokuwa tunakiamini. Congratulations sana mwanamke ambaye shupavu, mkangamara, ambao umesimamia kile ambacho unachokuwa unakiamini mpaka kufikia hapa. Vimba, tutumka kokote unapokuwa unatembea, kwa sababu sema mimi ni kipaumbele, mimi ndo mwanamke. Zungumza nao mwanamke, wala usiogope, mic ni ya kwako, muda wako.
Mimi nataka tu niwaambie wasichana wenzangu ya vitu kila mtu kama anacho. Kwa hiyo inatakiwa tupambane kama sisi wanawake.
Ndio, ndio.
Tutafute maisha yetu sisi wenyewe.
Au vipi? Ni jambo kubwa sana. Mimi nimezidi kufurahi sana kupiga story na wewe. Nimeenjoy. Ni mwanamke ambaye pia unajiamini na tasnia. Unajua mnakuja hapo, unajua nini maana interview? Interview ina maana mimi nikaa hapa na kuangalia experience ya kutosha. Kwenye kioo utakuonekanaje? Kwenye yani una mengi sana mimi nakuwa nayaona kwa pamoja. Ina maana kesho na kesho kutwa ukipewa uongozi unatoboa. Piga makofi kwa wanawake kwanza. Na ndio maana nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na wanawake sasa hivi, inabidi tuwape kipaumbele, lakini pia Tunamuita bunge zima na wanaita spika wa bunge pia ni mwanamke, na kuna sekta nyingine zipo za wanawake wako ni wengi, lakini pia wanawake ni miongoni mwa watu ambao tunawathamini, tunawapenda. Nyinyi ni mama zetu, hongereni sana.
Asante, maana wanawake ndio tunawaongozeni nyie sasa.
Na ni kweli ndio hilo, tutafanyaje, hatuna jinsi.
Eh.
Asante sana. Una lolote la kuongeza labda?
Mimi ninachokiomba katika sanaa yetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa sababu kila unapokwenda lazima hatua, lazima muombe Mwenyezi Mungu.
Awasaidie sana. Au vipi eh?
Eh.
Basi ni jambo kubwa sana, mimi nazidi kufurahi.
Asante.
Shukrani sana. Bwana, kuna mwingine kutokea Ngao. Yaani leo Ngao nataka ni tupige ile kitu ambayo ipo na tunaamini tuweze heshima yako.
Ndio. Heshima yangu, asante, nimepokea.
Nashukuru sana kama umeipokea. Nadhani ni baba wa familia, ni mtu ambaye umeamua kuipambania.
Of course,
Tumeingia kwenye masuala ya tasnia, hata kama ni wa vijana au wazee, ambao tunataka tuishikilie ili ambalo tunaloweza kuliamini.
bila shaka
Changamoto nyingi sana unakutana nazo wazee kama nyie ambao mmeamua kuingia kwenye tasnia ya film.
kweli.
Share na sisi ya jambo la mwanzo kabisa ambalo unakutana nalo wewe, hizi changamoto. Yani kwenye kila kitu kuna changamoto yake. Jambo la mwanzo, changamoto ambayo unakutana nayo wewe kama wewe ukiwa katika industry nzima ambayo inakuzunguka pale Nungwi. Labda kwanza kwa majina wakutambue ni nani, then utaweza kujibu swali langu, watu wakuelewe tunazungumza na nani muda huu, maana mtu mkubwa sana pale Nungwi.
Asante sana. Kwa majina kamili naitwa Bakar Hassan Mohamed.
Ndio.
Kwa jina la sanaa natumia Ratili.
Latiri.
Ratili.
Okay. Nice sana. Tuanzie kwenye swali langu lilikuwa nikuuliza uweze kunijibu. Changamoto zipi tunazipata ukiwa kama baba lakini pia uko katika tasnia pale Nungwi?
Changamoto nikiwa kama baba kule Nungwi, kwa kweli zinapatikana nyingi sana,
Okay.
zikawamo kama pengine kama upo na mama hata kule nyumbani, kwa mfano nimemaanisha kwamba ni mke wangu.
Mke wako ndio.
Ehe, inawezekana kwamba kuna vitu vinakwenda shagala bagala, ukaweza kumwelezea, basi yeye anaweza akakaribia, na hususani kwamba atapokuona kwamba huu mume wangu siku hizi bwana kajikita na sehemu fulani, ikawa yeye amfurahishi.
Okay. Anakuwa anaamini kwamba kuna dogodogo uko naye.
Ehe, ukisogea kwa sehemu nyingine kwenye jamii unaweza ukazipata nyingi tu, kukushambulia kwa maneno, kukuona kwamba wewe yule ni mtu gani bwana, kwa sababu yeye yani yule mtu gani anafata nini kule, wakati kwenda kufanya kazi ambazo yani zitamuingizia kipato, anaenda kwenda kujihangaisha bure.
Ndio. Anafuata nini kule?
Kama hivyo ndizo ndo changamoto.
Hivi kwa sasa hivi anapokusikia mke wako ambaye yuko na pia na watoto wako najua wanakusikilizia, wanajisikiaje au wanahisi nini au wanaona nini kwa picha ambayo unaivuta kama baba?
Mimi natumainia sasa hivi waliko wanafunafuna.
Wanafunafuna, wanatabasamu tu,
Ehe. Kwa hali ya kucheka ile kutokutoa ile,
yani kutokuonesha meno, yani
ehe, ni kufunafuna. Ehe.
wanasema wananung'una. Kwa hiyo yani wao walikuwa hawaamini kwamba baba leo baba ataenda pale Swaiba FM Radio.
Kabisa. Na mie nipo garini, mke wangu kanipigia simu.
Ndio.
Ambia, hamjatoka, yani hamjarudi mjini tu. Naambia mke wangu kwanza ni wa garini.
Unaenda.
Ndachuma. Ehe, ndachuma.
Kwa sasa hivi ulivyokuwa umeingia huku naambia ndo unaingia sasa hivi.
Ehe, sasa ndo ni wa studio hapa sasa.
Wamtumia message.
Ehe.
Ameifungulia 102.9 na kusikiliza mume wake sasa hivi.
Bila shaka.
Sasa shemeji atakuwa katika hali gani? Nadhani furaha, unahisi mkeo furaha itazidi maradufu au itapungua? Kwa nini umekuwa star?
Hujapata na utakapopata ina maana furaha itakuwa kubwa,
Ndio. Inazidi. Sawa sawa.
lazima furahi.
Nadhani mtaani kwake pale wanamsema sana, na ndio maana huaga anakuwa labda, unajua mtaani pale kuna maneno mengi, mumeo sasa hivi yuko anacheza na watoto wadogo, anafanya hiki, hajielewi mtu mzima yule nini. Una neno gani la kumwambia mke wako sasa hivi kupitia 102.9 Swaiba FM Radio?
Mie neno langu kubwa kwakwe, yani lazima wanapompelekea chokochoko awe makini, kwa sababu
Yeah.
Kutafuta hakuna njia moja kabisa.
Kabisa.
Unaweza ukapita njia moja ukaona umekosa, itabidi utafute njia nyingine, yani upenye ukaangalie nako yani ukishakosa kunarudi kwa njia nyingine, alamradi ufike pale ambapo unapahitaji, kwa sababu wewe hujui lini utapata kile ambacho unachokisaka.
Kabisa. Utapata unachokiamini.
Ehe.
Sawa sawa. Kama ukiwa baba wa familia nadhani una watoto. Sijui una watoto wangapi mzee?
Mimi Mungu kanibariki watoto watatu hadi muda huu.
Watoto watatu. Nadhani watoto wako wapo wanasoma na wengine watapenda kupata tasnia ya baba anayoifanya. Je, unawashauri watoto wako maybe wafuate nyendo za baba?
Yaani hapa napokuambia na kidume hicho pale mtaani watu wengi sana wananiambia, "Ah, huyu bwana anakuja na tabia za baba yake tupu huyu."
Ndio. Ukiwa kama baba unasemaje?
Wakati kanakuja nyendo zangu mie, kwa sababu mimi sina nyendo za uhuni.
Ndio.
Yaani ni kufika sehemu mimi ninapowakuta wenzangu sikubali kwamba nimuone mwenzangu akasirika, lazima nimfurahishe tu.
Penda watu wafurahi.
Sasa anapofika sehemu na yeye hakubali watu kuona kwamba amekasirika, wafurahishe tu.
Maisha yaende.
Ehe, kwa sababu tunaambiwa kwamba unapomfurahisha mwenzako akifurahi, basi unapata thawabu wewe.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Na yeye yupo katika kikundi au yuko nyumbani sasa hivi?
Yupo nyumbani. Kwanza kwa muda nimemwachia kwanza atafute elimu.
Anakusikiliza sasa. Atafute elimu. Na anakusikiliza sasa hivi baba. Najua ana wish one day atafikia ile level ya baba na zaidi ya kule kufikia.
Sasa hivi pengine anipite mimi baba, kwa sababu unaambiwa kwamba mrisi anazidi sasa.
Ni kweli. Kabisa kabisa, siku zote inavyokuwa.
Ehe, ndio.
Bwana, mimi nafurahi sana kuweza kuzungumza nawe. Wanakuita baba nani kule Nungwi?
Mimi kule bana na wananiita majina mengi sana, wananiita Baba Sofi, wananiita Baba Rora.
Ndio.
Yaani mali inalokuja napokea, wananiita Baba Mbaruku, Baba Nuhu, yote hayo naitwa.
Ndio. Ndio. Unawaambia nini wale ambao ndugu zako, marafiki zako ambao walikuwa wanakubeza kupitia na hii kazi ambayo unakuwa unaifanya, na unaushauri nini mpaka sasa hivi ambao wanakusikiliza kupitia 101.9 Swahiba FM kwenye The Button?
Mimi labda kwanza cha kuambia kikubwa, unapodharau mwiba, kuna siku kwa kule kwetu Nungwi tunasema kwamba utakutwega, yani utakuchoma, na ukisha kukuchoma utakachoambukia nini?
Kabisa.
Bukizi.
Ndio.
Sasa kama wao wanatudharau, wabaki na kutudharau kwao, siku Mungu, yani Mungu katubeba akatufikisha pale ambapo tunapohitaji, wasije wakakaa wakasema kwamba wale jamaa sijui sasa hivi washaenda kuiba wapi. Kumbe ni zile nguvu zetu ambazo tunazozitumia na akili zetu ndizo zilivyotufikisha pale, wakati wao huku nyuma walikuwa wanadharau.
Kabisa kabisa.
Sasa unapomuona mwenzako, kwanza dharau, yani usimdharau kabisa ambaye humjui, au unapomuona mtu kafanya kitu usimdharau, kwa sababu huenda yule unayemdharau akafikia lile lengo analolihitaji, baada yule yule kwenda kumuomba msaada, wakati huku nyuma tayari ushamtemea mate, ushamtukana matusi, yani ushamchenjebua kwa njia mbalimbali tu.
Kweli, kweli kabisa. Kweli. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe, kitu ambacho stahiki, na mtu ambaye anakusikiliza moja kwa moja anajua ni mzee ambaye una kitu chako ambacho kilikuwa muda mrefu kimekaa, lakini leo umeamua sehemu ya kukitoa.
Ndio
Kimefika kwa watu wote ambao wanakusikiliza kupitia Radio Pendwa na Swahiba FM Radio. Na ulipowaambia leo naenda Swahiba hawaamini, lakini sasa hivi wanaamini.
hapo anapokuambia leo mimi ilikuwa niwe kazini, lakini nimeuza hofu yangu kwa gharama.
We uweze kufika. Shukrani sana kiongozi wangu. Najua yani ni tunasema tuna risk maisha kwa sababu ya maisha mengine, na ni kweli umeyapambania vile ambavyo unaweza na kufikia haya. Mimi nafurahi sana kuweza kuja kunitembelea ndani ya Swahiba FM Radio.
Shukrani kwa
Karibuni sana tena, karibu sana zaidi ya sana kiongozi wangu.
tumekaribia, na tunachoomba kwamba isiwe leo tu,
Kila siku hapa ni nyumbani.
yaani
Nadhani Brown aliwaambia mtaenda na mtaenda kweli.
asante sana
Nadhani mmefika. Mimi ni mtu ambaye waga na get promise vile ambavyo nimepanga, na ni kweli lazima nifanye vile ambavyo ipo.
kweli,
Yaani nyie mshakuwa familia yangu.
ndio.
Ili amini kwamba mimi mmekuja kwangu leo hapa na mjue kwamba mimi nina safari ya kuja Nungwi. Hilo mlijue, na nikija Nungwi mtawaita watu wote kwamba yule jamaa tulifanya naye mahojiano ni huyu hapa.
Yaani wajue kwamba mi si mtu mdogo, nitakuja na waandishi wa habari wangu wote, kameramani nini, tutakuja kufanya kipindi kizuri tu ndani ya Nungwi.
Nachokwambia kwamba karibu Nungwi uje upige supu ya pweza.
Asante sana, mimi nitakaribia. Amebaki mwingine. Hana.
Maana najiona kama niko kwenye ofisi ya rais.
Peponi. Naam.
Hii ndio Swahiba FM Radio. Mnatakiwa muwe karibu sana kuisikiliza hii studio.
Au vipi kiongozi? Ni jambo zuri sana. Kwa majina unaitwa nani?
Vizuri sana. Bana, kwa majina naitwa Abdi Saleh Haji, kwa jina la sanaa natumia Abdi.
Abdulsaleh.
Natokea katika kundi la Ngao lililokuwepo Nungwi Zanzibar.
Ndio. Bwana Nungwi kule changamoto zetu tuko nazo nyingi sana.
Changamoto ni nyingi.
Lakini tunapambana nazo.
Hivyo hivyo.
Ni miongoni mwa mtu ambaye nadhani zimekuja kesi za hapa na pale, lakini unajua unazipangua, unazipanchua, tunaishi nazo. Kwenye kikundi pale wewe ni kama nani?
Kwenye kikundi mimi bana ni kama location manager, attendance manager, vile vile nasimama kwa mwalimu wangu akiwa hayupo, nazuia nafasi.
Ndio. Ndio. Wewe unakuwa na attend vizuri sana. Ni jambo zuri sana, mimi nakuwa napenda sana zaidi sana.
Sasa
Tunawashawishi vipi wazazi kwenda vijana tuwachukue tuingize katika kikundi chetu na maisha mengine yaendelee ukiwa kama attendance manager?
mimi ninachowashauri wazazi kwamba wawaachie vijana wafanye fursa zao za sanaa, kwa sababu sanaa ni kama kazi nyingine ambayo ina uwezo wa kukuingizia kipato kuliko hata ukiwa unaendesha magari, kwa sababu mimi kama mimi ni driving, lakini yote hayo nimeweka nyuma ya mgongo kwa sababu tayari nishayapata, lakini ambacho sijakipata natumia muda mkubwa sana kukitafuta kama sanaa.
Kabisa. Kabisa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Hilo ni kubwa ambalo naweza kuwashauri wazazi kwamba wasiwazuie watoto wao kwa kuona eti sanaa ni uhuni.
Sawa sawa.
Uhuni haupo kwenye nani kazi, bali uhuni upo kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo yule mtu ambavyo ulivyomlea ndivyo atakavyokuwa vile vile.
Kabisa kabisa. Siku zote wanavyosema.
Hilo ndo kubwa kwamba wazazi watoe fursa kwa watoto waje wafanye kama sisi.
Au vipi? Ni jambo zuri sana na nadhani Nungwi pale tunafahamika vizuri kwamba ni dereva na unafanya kazi zako na vile ambavyo inavyokuwa. Nadhani purukushani za hapa na pale, maneno maneno, ufisadi mwingi, tunatupiwa lawama za hapa na pale, inakuwaje hawa wanajiingiza. Nadhani hizo unakutana nazo.
Hizo ni nyingi sana kuliko hata heri ambazo zinazozungumzwa.
Sasa nadhani leo uliwapa taarifa na uliwapa habari kwamba leo mimi naelekea.
Ndio,
Hiki ninachokifanya si kwamba ni dharau.
ni kweli.
Imeniona Swahiba FM Radio na mimi kweli leo naenda kufanya kitu.
Sawa sawa.
Nadhani wao wanatamani saizi wa kusikia kauli yako ambao unaozungumza kwa watu wote ambao hawaamini kupitia sanaa kwamba watafikia ili zile level za juu na kufika pale ambapo wanapokuwa wanaamini. Zungumza nao wakusikie ukiwa kama kiongozi leader pale ndani ya kikundi cha Ngao.
Mimi ninachopenda kuwashauri watu ambao wote ambao wanatuletea dharau kama Ngao kwanza, wasiamini vile ambavyo wanavisikia.
Ndio.
Ni heri waje waingie ndani ya tasnia waone, halafu baada ya hapo waelezee wengine ambao hawajaamini. Kama mimi ambavyo nimeamini, basi nawaita kwa wingi sana waje katika sanaa, na sisi tuko tayari kumpokea mtu rika yoyote, labda yule mwenye kunyonya tu na ambaye fursa zake bado ziko shule.
So. Kabisa kabisa. Sawa sawa.
Kikubwa kwamba maneno mengi kwanza yapo kwa ticha wetu ambaye ni mtu ambaye anaambiwa hawezi kufanya kitu kikaenda, lakini leo kusimama na sisi watu watatu ambapo ni kama mzee Mapengo na mzee Ratili aliyetoka hapa, tumemwambia ticha hatusimami isipokuwa tufike lile lengo ambalo tumekusudia.
Sawa sawa. Kabisa.
Na wale wasanii ambao walipita nyuma ya yetu sisi, au tunaweza tukasema mbele yetu sisi, kupitia kwa huyu ticha, naweza kuambia kwamba fursa hawakuitaka, na wangaliitaka hii fursa basi wangefika leo tulipofika.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ambao hawajaja kupokea tafrani na maneno mengi ambao kuhusiana na huyu ticha, basi nawaambia njoni, kwa sababu huyu jamaa inaonekana alikuwa hajapata watu ambao wa kwenda nao.
Kabisa kabisa.
Hicho ndo kikubwa ambacho naweza kuambia.
Kwenye kikundi kuna watu walikuwepo na wakaondoka, na mimi ndio ujumbe unawafikishia.
Hilo ni kubwa.
Warudi.
Warudi.
Kwa sababu nadhani sasa hivi inawauma. Kwa nini sikuenda mimi?
Ni kweli.
Jamani, Swahiba FM ningesikika mimi.
Ni kweli.
Maana sasa hizi ushakuwa star.
Ni kweli.
Zanzibar inakusikiliza usiku.
Sawa sawa.
Hakuna kipindi ambacho kinachofanya vizuri kwa Zanzibar kwa usiku ni kama hivi. The way nadhani Zanzibar imenyamaza kimya, inasikiliza nini mnachokuwa mnakizungumza.
Sawa sawa.
Content iko wapi? Nini mlichokuwa nacho? Lipi ambalo mlikuwa nalo kubwa katika tasnia mmekuja kuipindua?
Zanzibar kwa kufanya movie nzuri, maigizo makali, kwamba kama mtaka kufanya comedy zile ambazo zipo zinazokuwepo katika ujazo mzuri walikuwa wamefanya wazee ambao waliopita, lakini nyie mmekuja kutaka kufanya makubwa zaidi kupitia teacher ambaye anakuwa anawafundisha nini mweze mkifanya.
Hilo ndo lengo letu.
Ni kubwa sana. Mimi nazidi kuwafurahi, nazidi kuwaona ambacho mnatakuwa mnakifanya, imradi mweze kufikia malengo.
Hilo ndo lengo letu.
Mzee, tushapata ndoa sisi.
Yani nimeoa mara kama 4. Yani hii sanaa ndio iliyoniporomosha kwa wanawake. Kwanza walikuwa hawaamini ninachokifanya.
Okay.
Kubwa kwamba walikuwa wanaamini wao kwamba nikiingia kwenye sanaa mimi nakwenda kuwa kama watu ambao labda ni mafuta bangi, walevi, lakini kumbe sanaa mimi imeniondosha kwenye hizo vitu zote.
Ndio. Sawa sawa.
Nilifikia hatua mpaka kuchaniwa mpaka leseni yangu ya kundi, ambapo hapo baada ya kuchaniwa ile leseni na mwanamke sikuamua kumwacha, niliamua kwenda naye tena vile vile, lakini hatimaye nikajiona sasa nayumba.
Okay.
Lakini Mungu alijalia kwamba alitokea jamaa mmoja anaitwa Kibuti kutoka bara, wala sio Nungwe, lakini huyu jamaa ni kama Mzanzibari.
Ndio. Ndio.
Tena nawaaminisha Wazanzibari wengine ambao hawamjui Kibuti wamwamini Kibuti kwa moyo mmoja, kwa sababu huyu jamaa anachokifanya anakifahamu, isipokuwa maneno tu ya baadhi ya watu wasiompenda wao wanamweka katika fungu baya.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kikubwa kwamba baada ya yote hayo yaliyonitokea, mimi sikuamua kurudi nyuma, na naamua kwenda mbele zaidi ya pale nilipofika. Na huwa nafurahi sana vile vijana wanaponiambia kwamba ungejikaza ungekuwa kama Kanumba. Hii inazidi kunipa moyo sana sana sana.
Kabisa. Ni jambo kubwa sana kwa sababu wanasema umepiga hatua. Na kupiga hatua nadhani wivu, chuki zinakuwa zinawaingia.
Ni kweli.
Kwa nini?
Ni kweli.
Kwa sababu ni uchungu. Kwa nini sikuwa naye? Nadhani ningefikia yale malengo, mradi waweze kuwaona kupitia Chap TV Online. Hilo ni kubwa sana ambalo, na ndio maana tuna shoot mradi kuweza kupata clip moja baada ya nyingine, waweze kujua kwamba nyie mnaaminika kwa hii tasnia.
Vizuri. Sawa sawa.
Na mimi ndio maana nawapeni nafasi kubwa nyumbani Zanzibar.
Sawa sawa.
Mimi si Mzanzibari, lakini sasa hivi ni Mzanzibari.
Ndio sawa. Sawa sawa.
Naishi huko, nakaa huko, na maisha yangu mimi ni huko, na ndio maana nawapa support kila kukicha na kila siku, ya mradi muweze kuamini.
Ndio sawa sawa.
Bwana, karibu sana kiongozi.
Bana, mimi na mimi nashukuru pia kusikia hivyo, na vile vile namuomba Mwenyezi Mungu akupe kizazi ambacho kitakachokuwa zaidi ya wewe, kwa sababu wanasema kwamba wapo nje ya hili jambo kwamba wakusikilize sana, na mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa kusikiliza hii redio, lakini leo Mungu kajalia niko hapa.
Ndio. Shukrani sana. Ndio, ndio. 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 Sawa sawa.
Pika pakua nimeisikia sana kwenye hii studio kweli.
Hatari.
Haki ya Mungu yani.
Bwana, karibu sana. Hii ndio studio ya Swaiba FM Radio.
Asante sana.
Mimi nitakuja Nungwe, nadhani nilishazungumza. Wacha nitengeneze arrangement zangu, nitafika Nungwe lini, muda gani?
Ndio.
Nadhani nitakuja hata kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani pia inawezekana nikaja, au kabla inawezekana pia nikaja. Inawezekana nyewe mkuja leo, mimi Jumapili nikawa niko huko, au nitaangalia itakavyokuwa.
Sawa. Sisi bana tunachokuahidi kwamba tunajaza mafriza ya pweza na ngisi inshallah. Karibu tena.
Asante sana. Nadhani bado nazidi kuimaliza, nazidi Bye Kibonge, mambo yanasemaje lakini?
Fresh.
Uko poa? Unaipenda sana tasnia eh?
Sawa sawa. Mhm.
Sana zaidi ya sana. Unamwangalia nani?
Sana zaidi.
Nani alikuinspire kuingia kwenye masuala ya movie?
Wasanii ni wengi.
Kama yupi mkubwa ambaye unampenda?
Kanumba.
Kanumba, okay. Mwingine
Ya Irene Uwoya.
Irene Uwoya, ndio.
Yes.
Mwingine ndio Babu Mapengo pia akiwa anafanya ya kwake.
Kama hivyo na Babu Mapengo pia akiwepo.
Hilo ni jambo kubwa zaidi. Congratulations sana, mimi nakuwa nazidi kufurahi. Kwa inafanya vizuri na vijana wanakuwa wengi wanapenda. Kuna nadhani kuna wengine wanakuwa na inspire, wanapenda kutangaza kama mimi ninavyotangaza na waweze kufikia malengo yao, lakini leo hii wewe unapenda tasnia ya movie, mradi uweze kufikia zaidi ya kule. Uliamini kwamba utafika Swaiba FM?
Sikuamini.
Hukuamini.
Sikuamini.
Kiu yako ilikuwa ni nini ulipokuwa unasikia unakuja Swaiba?
Kiu yangu ilikuwa napenda kusikilika sana katika hii redio.
Unahisi ni kwa nini ulikuwa una kiu mpaka watu wakusikie
Kwa sababu kwa ndoto zangu mimi natamani kuwa msanii mkubwa sana.
hapa nyumbani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na nje ya Tanzania?
Na nje ya Tanzania kabisa.
Na hao ambao wanaokubeza utafika kokote, unawaambiaje muda huu?
Mimi nawaambia kama wanajichosha akili zao.
Au vipi eh? Unawaambia yani, una neno gani la kuweza kuambia? Wanajichosha, lakini kuna neno lazima ujumbe uwafikie vizuri, waelewe kwamba bwana Faisal Kibonge nimezungumza muda huu.
Mimi neno ambalo nawaambia Kwamba siku yule ambaye yupo juu ambaye na yule ambaye yupo chini, siku zote yule wa chini humsubiria aliyo juu.
Mm. Eh,
Kwa hiyo kama wananidharau mimi, nipo chini napoteza muda wangu, siku nitayopanda na mimi nitakuja kuwaona kama walivyokuwa wananiona mimi.
alo juu. Eh, eh. Ebane, ni jambo kubwa sana Faisal. Mimi nafurahi sana kwa sababu ni kijana, ni mdogo, almost na miaka mingapi?
Na miaka 13.
13. Na wazazi wamekuruhusu ufanye hii kitu.
Yes. Mm.
Baba na mama wanakusikiliza sasa hivi.
Mm-hmm.
Na umwambie baba, mimi na mama, mimi naenda Swaiba FM. Walikuruhusu kwa moyo mmoja au ilikuwa ni gatigati kidogo?
Hamna gatigati kwa sababu mamangu anapenda niwe hivi pia.
Okay.
Mm-hmm.
Na baba pia anapenda uwe hivyo.
Yes.
Na vipi kuhusiana na swala la elimu? Unasoma darasa la ngapi?
Nipo na darasa la 6.
Uko darasa la sita, tunaenda kumaliza kidato, tunaenda kubadilika, tunaenda katika stage nyingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na una balance vipi masomo yako pamoja na masuala ya tasnia?
Najipanga.
Napenda sana elimu yako. Mimi nakuona mbali sana. Ni mtu ambaye una kiu ya kufanya, lakini elimu ndani yako umeibeba, na kikubwa zaidi kwamba tusiache elimu, tung'ang'anie elimu, tufanye vizuri kwenye elimu na tasnia pia tuifanye, kwa sababu kitu ambacho kipo wajue, yani labda nikupe mwanga, kwa sababu mimi nimepita sana huko.
Mm.
Unapokuwa upo kwenye maisha, maisha ni movie. Ipende sana elimu, ndio mimi nilipofikia. Mimi nilikuwa naipenda kucheza mziki, lakini huko naipenda elimu mpaka napotoboa kufika hapa, huku nikawa naipenda elimu na ni mzuri, utafikia ndoto zako zote ambazo unaweza kuwa, kwa sababu utaijua lugha vizuri, lakini pia utaweza kufikia yale ambayo unayoamini.
Yes.
Utakuwa uko ofisini, unatoka ofisini unaenda zako kufanya zako mazoezi na unafanya movie na maisha mengine yanaendelea.
Yes.
Uliwaambia mimi naenda Swaiba FM jamani, waliamini kweli ulivyokuwa unawaambia?
Mm-hmm. Hawakuniamini kwa sababu wana skuli nzima inanijua mimi ni mtu wa masiara masiara.
Eh, mengi sana.
Mm-hmm. Kwa hiyo nilipokuja huku akasema ni hayo hayo masiara yake yanaendelea, ila nahisi hapa nilipofika.
Asante sana. Una neno gani la kuweza kuambia wazazi wako wanaokusikiliza sasa hivi?
Mimi nawaambia wazazi wangu kwamba wasikate tamaa, siku zote aliyo chini hupanda.
Ndio. Mm. Kabisa kabisa.
Mimi nikiwa na kipaji changu baadaye sitoweza kuisahau familia yangu kwa sababu najijua mwenyewe nilipokulia.
Mm. Au vipi mzee?
Yes.
Jambo zuri sana. Mimi nafurahi sana zaidi ya sana zaidi ya sana zaidi ya sana kuja kututembelea leo ndani ya Swahili FM Radio, na mimi pia nitakuja kuwatembelea mpaka wazazi wako, babako na mamako, pia niwaone, nitazungumza nao mazuri nitawapatia, imradi nao pia waweze kupata chemistry nzuri kutoka kwa sisi ambao ni ma radio presenter au ma presenter ambao tayari tulishapita kwenye matasnia mpaka tulipofikia hapa, basi tumegotea hapa. Inawezekana kama hivi unaoji watu, na maana ni kubwa sana kwa Zanzibar au Tanzania kwa ujumla, au vipi?
Yes.
Hongera sana. Una wangapi dada na kaka wangapi?
No. Na dada wawili na kaka mmoja.
Kaka mmoja. Wao wanapenda nao unafanya hii kitu au hawapendi?
Wanapenda.
Wanapenda. Una neno gani la kuweza kuambia ndugu zako wanaokusikiliza muda huu?
Mm. Mimi nilikuwa napenda kuambia ndugu zangu au kaka zangu wasivunjike moyo.
Gani?
Yes.
Nadhani huko saizi wana furaha kweli kweli. Hihi. Hongera sana. Asante sana kuzungumza na wewe ndani ya Swahili FM Radio, lakini una neno gani la kuweza kufikisha ujumbe kwa dhima? Nipe ujumbe ambao utawafikia watu wote ambao wanaokusikiliza kupitia Swahili FM Radio muda huu.
Mimi nilikuwa napenda kuambia sana wazazi.
Mm.
Wanaona kama sanaa ukimtia mtoto wako itamharibu kwa masomo, lakini inategemeana na mtoto wako vipi anajipangia.
Mm. Sawa sawa.
Kujipangia muda wako wa kusoma unaweza ukafaulu, na kujipangia muda wako wa mazoezi pia unaweza ukafaulu kwa njia nyingine ambayo nadhani unaijua.
Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa kabisa.
Mm-hmm.
Shukrani sana Faisal Kibonge. Thank you sana.
Thank you.
Okay, nadhani nitakuwa nimemaliza Nungwi au bado ipo?
Wow, tayari.
Ah, nimeshamaliza.
Bado mmoja.
Ah, bado mmoja. Okay, karibu karibu.
Ila kwa jina la sanaa natumia Mamu, natokea Nungwi, Zanzibar.
Ndio. Ndio. Sogelea maiki kidogo tukusikie vizuri. Unatokea Nungwi. Jina tukusikie jina.
Jina la kwangu kwa jina naitwa Mariamu Omari Mlawa, ila jina la sanaa natumia Mamu.
Jina lako. Ndio. Okay. Mamu. Mamu Ada.
Mamu Ada.
Asante sana. Nadhani ni mtoto wa familia. Baba na mama pia tunaweza kuzipata. Tuanze kwa wazazi. Tulianzaje anzaje kwa convince mpaka kuingia kwenye masuala ya movie?
Sanaa alinigombeza sana sana sana, lakini siku moja alivyokuja kuona movie yangu akajua huyu mwanangu anapenda sanaa na kipaji chake.
Mm. Okay. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo akaja kuniambia, kweli mwanangu, unaweza na hiki kipaji chako, kwa nakuruhusu kwa moyo mmoja, endelea kufanya kazi yako.
Okay. Ndio. Mama alipokuwa anakukataza, ni kubwa lipi ambalo alikuwa anakukataza nalo na mpaka mkawa unawahi kwenda?
Una nanilu sana ehe, yani unaona huko ndo muhimu sana kuliko kazi za nyumbani mimi ninavyokutuma. Kwa hiyo ni ile kama ilikuwa changamoto yangu.
Mm. Bwana kubwa sana kwa upande fulani. Unamwambiaje mama sasa hivi anayekusikiliza ndani ya Swahiba FM Radio, mamako kipenzi ambaye unampenda na pia wewe anakupenda?
Kwa upande wa mama namwambia tu nampenda.
Mm. Okay. Una ujumbe wote kumfikishia mamako kipenzi zaidi ya kumpenda? Najua mama yupo anakusikiliza sasa hizi. Hayupo. Amekutangulia eh? Pole sana, usijali. Ni nani ambaye uliweza kuwepo naye ambaye anakuweza? Pole sana, tuko naye pamoja sana. Tuzidi kumweza kumpa mapumziko mazuri kwa sababu najua tunampenda sana. Tuzidi kumthamini, tuzidi kumpenda na kikubwa zaidi, yeye kama yeye najua anapambania kile anachokiamini. Najua matatizo ni mengi unakutana nayo, changamoto ni nyingi unakutana nazo, wengi wanakuwa wanakurushia maneno, una nini wewe, utafika wapi na nini na nini, lakini kaza buti, one day utafika pale unapoamini. Mimi napenda sana mwanamke ambaye anajitoa, na kama unajitoa kwa hivi utafikia yale malengo yako. Tunajua tunadharaulika sasa hivi, ila tukifika pale utaambiwa ni top the top. Lakini kikubwa zaidi, usimwogope mtu, jiamini kama mwanamke. Wanasema mwanamke ndo kila kitu sasa hivi. Nyie ndo mnatuongoza kwenye nchi na nyie ndo mnakuwa mnashikilia usukani katika familia. Wale wanaokudharau, unajua kesho yao itafika. Kikubwa zaidi, simamia misingi yako sawa sawa. Mama da, nakukubali wewe hatari. Najua tumekuja kuibadilisha tasnia Zanzibar. Tushawazoea wasanii ni wale wale. Najua mna kitu chenu ambacho mnakuja nacho. Labda kuna surprise gani ambazo labda mmetupangia kuja kutuletea katika industry nzima ya masuala ya movie?
Siku zote anasemaga surprise yani usimwambie mtu ila tu akae, yani kuna surprise kubwa ambayo tunawaletea.
Ndio, kwa sababu najua kwamba mimi nina nguvu nilizokuwa nazo mimi mwenyewe, lakini na watu wangu na Instagram yangu followers wa kutosha, nitaipush kokote ambapo kule inapokuwa. Nadhani Instagram kuipush 1000 kukuangalia au watu 1000 ku like ni jambo kubwa sana. Instagram yangu Smart, MC Smart, mimi pia ni MC wa maharusi Zanzibar nzima inanijua MC Smart hapo Zanzibar, na nadhani nitafanya kitu kikubwa sana kwa upande wenu, then mfikie yale malengo. Nadhani naona yes kweli, mimi nilichokuwa nakitaka hiki hapa ndo tuko nacho. Kikubwa zaidi, wakiwakatisha tamaa, mwambie si tunasonga mbele, Smart tuko naye mbele kwa mbele, si tunatoboa na wakubali sana. Mambo leo sitaki kwa nimebakisha maredis, tuje tuongee watoto wa kike na watoto wa kiume nitamalizana nao baadaye. Nadhani tunatokea hii ni The Game eh? The Game. Cha siku inakuwaje?
Fresh.
Fresh kabisa. Home sweet home ni wapi?
Mkanyageni.
Mkanyageni. Tukitoka hapa sasa hivi tunaelekea Mkanyageni. Tunapata nafasi kubwa sana ni kutoka Mkanyageni mpaka nadhani tulikuwa tunasogea zetu Chuini pale kwenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Changamoto nyingi sana tunakuwa tunapitia. Tunasemwa sana. Na watu wanajua unatoka unakuwa unaendaga wapi?
Sana.
Au watu hawajui kama unatokaga unaenda kwa ajili ya mazoezi?
Wanajua.
Wanajua. Dharau ni nyingi eh?
Sana.
Sasa hivi wanakusikiliza, uliwaambia mimi naenda Swahiba FM. Una neno gani la kuambia? Yaani leo, yani kazi yetu leo sisi ni kuwafikishia ujumbe, wasimdharau mtu. Wewe hem, tuzungumze nao sasa hivi.
Mi niwape pole tu wale wenye roho za kwa nini.
Ndio.
Waendelee kunisikiliza ili wazidi kuumia roho zao.
Au vipi? Bwana, hilo ni kubwa sana ambalo uliweza kuwa nalo. Na mimi nafurahi sana kwa sababu najua wewe ni mtu ni miongoni mwa wasichana ambao mnaikamilisha the game na mnaipambania kila siku kuifikia yale malengo yenu. Na kubwa ambalo kubwa lililokuwepo tuweze kufanikisha tasnia yetu iweze kufika mbali. Na neno gani la kuweza kuzungumza na wadau wote ambao wanakusikiliza sasa hivi? Wewe ni mwanamke, lakini kuna wanawake wenzako wanaotamani kuingia kama huku, una ushawishi gani ambao utaweza kufika yale malengo ambayo tuweze kuwepo nayo?
Mimi niwaambie tu wale wanaosema sanaa inafundisha mtu mambo mabaya, niwaambie tu watoe ile imani potofu, kwa sababu hayo mambo kama mtu alikuwa nayo toka na awali hawezi kuyaacha, lakini kwenye sanaa, yani mtu anafuata ile sanaa ambayo anahitaji yeye.
Okay. Sawa sawa.
Ni hivyo.
Asante sana, mimi nimezungumza naye, naenda spidi, dakika kama 10 hivi nimebakisha. Nataka naongea na kila mmoja, lakini najua nitapata time kubwa sana. Tumechelewa kidogo kwanza, lakini wacha tuishi nayo kitakatifu. Mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe, lakini nimefanya individual mradi tuweze kukufahamu vizuri. Wazifa wako ukoje pale kwenye kundi la The Game?
Mimi nasimama kama yani ni msaidizi wa kiongozi.
Msaidizi wa kiongozi. Kiongozi yupi? Yaani kwenye unidhamu, kwenye yani uongozi gani ambao uko nao wa chini yake?
Ni nidhamu.
Nidhamu.
Eh.
Na mimi nilijua tu, yani mtu wa nidhamu, kwa sababu ukiongea mtu mwenye